Za asubuhi wajomba, wazima wote za tangu jana, sisi ndo kumekucha huko. Okay jamani, sisi unajua tena kila siku sisi ni kuongelea mafanikio na kuongelea matatizo. Kwa hiyo matatizo mara nyingi tunayaongelea sana kwa dada zetu wanaopitia changamoto za kupigwa pasi mwilini. Yani sisemi kunyoosha nguo, yani mtu anapigwa pasi kwenye ngozi yake. Yani nazungumzia hivyo. Hebu yafikirieni maumivu, mtu anapigwa pasi kwenye ngozi yake. Umeona? Hatukatai wanawake wanapambana sana changamoto huko Oman. Yani unaenda kufanya kazi Oman kama vile umeenda jeshini. Yani kwa kiasi kwamba siku ya kurudi unakuwa una tatizo, yani unaweza ukarudi una miguu, una pua, una macho au una figo. Sasa hizo ndio kazi za Oman. Yaani unarudi hauna figo na nini. Sasa maisha kama hayo ndio hatuyataki sisi. Umenielewa? Hatukatai kwenda Oman, ni rahisi sana. Ukimwambia tu mtu hata kama uko kijijini, hey, nataka niende Oman, anakuuliza tu wewe unamuuliza sasa nifanyeje, nitafute nini ili niende Oman? Majibu huwa mepesi tu, kama umekaa Kondoa huko Usambara, sijui milima Usambaa huko. Majibu mepesi sana kwa maajenti kama akikuuliza kwamba yani ukiwa unataka kwenda Oman, yani majibu yao mepesi tu. Anakuambia wewe tafuta cheti cha kuzaliwa tu, njoo na cheti cha kuzaliwa tu, huku mimi mambo yote namaliza. Huo ndio uendaji wa Oman. Unaweza huko kijijini kabisa huko, hata kijijini kwetu Usukumani tu huko, wewe ukiulizwa tunaambiwa njoo na cheti tu, mambo yote namalizia da. Tayari unaingia zako Oman na unaanza kupiga mzigo. Sasa sisi katika live yetu tunawafundisha watu vitu vingi kwamba mafanikio yako Oman tu. Kwa hiyo tunawaelezea, kuna watu wengine wana pesa of course, kuna ndugu zao wanaweza kuwafadhili. Ndio maana tunakuwa tunaongea na vitu vingine ambavyo vya msingi. Mfano sisi tunazungumzia Taiwan. Taiwan lazima niizungumzie kwa sababu gani? Mshahara wa Taiwan wa mwezi mmoja ni mshahara wa mfanyakazi wa Oman wa mwaka mzima. Saa ingine hata mwaka na nusu. Wewe ukiwa umejipinda vizuri kule Taiwan mwaka na nusu. Sasa hebu angalia sasa. Ina maana mtu ambaye yuko Taiwan akifanya kazi miaka 10 ana mshahara wa mtu wa Oman sijui wa miaka mingapi. Hebu fikirieni. Mtu aliokaa Taiwan amefanya miaka 10 ana pesa shilingi ngapi? Nisipige mahesabu, yatakuwa mahela mengi sana hayo, yataweza kufika karibu milioni 600 huko. Sitaki kufika kwenye milioni 600 kwa miaka 10. Mtu anaweza kaa na milioni 600 huko Taiwan. Kimahesabu tu tukisema kwamba yani mtu ambaye pata milioni sita sita kila mwezi. Umenielewa? Ina maana akipata milioni sita sita kila mwezi si ana milioni 60 kwa mwaka. Sasa ukizidisha mara 10 na milioni 600. Lakini wa Oman anayepata milioni 4 kwa mwaka, anapata milioni 4 kwa mwaka. Ina maana miaka 10 atapata milioni 40. Mwenzako ana milioni 600. Kwa nini tusifundishe hicho kitu? Kwa nini mnatuzuia tusifundishe? Kwa nini tunapofundisha mnakuja na sera zenu kwamba eti tunafundisha utapeli, wakati hakuna? Ni kitu kipo, tumefanya hilo zoezi na watu wamequalify. Nadhani mmekuja kwenye live yetu mmeona Mama Junior kapasi, kamaliza masomo yake ndani ya miezi 6. Next week anaanza kazi na tutawaonyesha mpaka akiwa kazini kiwandani. Kaeni hivyo hivyo mkao wa kula. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba hizi kazi za kutawaza mbuzi, sijui kuosha nyoka, sijui kulea kazeka na miaka 100, sijui eti uanze kukachua, baadaye kakifa unakamatwa wewe tena mfanyakazi umemuua baba yetu. Yaani ni vitu ambavyo havifai. Unatolewa mtu Tanzania eti kwenda kulizisha ngono mazombi. Hii kazi gani? Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, njooni kwenye live mpate somo vizuri kabisa la kuhusu Taiwan.